من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. Kabla ya kuanza kilma tulichopanga kukizungumza ndani ya masiku tukufu ya rehma ambayo tumeanza nayo kutoka siku ya jana, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutizame waja wake kwa jicho la rehma na asituadhibu baada ya kututizama abadan. Darsa yetu hii ambayo asili yake inatoka mbali mno, katika miezi michache iliyopita tulimkosa mzee wetu ambaye alikuwa ni mlezi katika darsa hii, na ni mlezi bimaana alkalima, kwa sababu alikuwa akiilea darsa hii na akinilea mimi mwenyewe mtoaji wa darsa hii, na ilikuwa ni reference, ni marje kwa mambo mengi ambayo yalikuwa yanatuhusu katika mambo yetu ya kidunia. Mzee huyu pamoja na utu uzima wake alikuwa nao, mara nyingine alikuwa akipakiwa katika Vespa akizifuata darsa hizi mahali popote tunapokwenda, na mara nyingine utamhurumia, maanake utasema sasa hivi atadondoka. Lakini pamoja na hayo yote alikuwa ni mmoja katika walezi wa shughuli hizi za da'wa na mzee muhimu ambaye alikuwa ni nguzo ya darsa za misikiti hii ambayo kila mara tulikuwa tukihamahama katika msikiti huu kwenda msikiti mwingine. Ulikuwa ukimkuta katika msikiti Mabluu, ukimkuta katika msikiti wa Barwani, ukimkuta katika msikiti wa Baraste, ukimkuta katika msikiti Masjidi Salam, na ukimkuta katika msikiti wa Masjidi Mabati. Na darsa zilipokuwa msikiti wa Mchangani, kwa kweli darsa hizo zote alikuwa akipatikana na alikuwa akichangia kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi hatunaye, ameshatangulia mbele ya haki, almarhum Mzee Ali Himid. Naonelea kabla ya kuanza kilma tumsomee Fatiha, tumpelekee zawadi aliko, tumkumbuke pamoja na wanadarsa wote wengine na jamii almuslimina walmuslimat. Al-Fatiha. Mtu huyu tunamdhania khairi na alikuwa mtu mwema, na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokee katika makazi mema, kwa sababu tunazungumza kilima hiki mbele ya watu kwa kuwa tunashuhudia yale mazuri alikuwa akiyafanya, zile activity zake za da'wa alizokuwa akizifanya. Na hali hii kila mmoja wetu katika sisi ndo hali atakayoiacha baada ya kuondoka. Itakuwa watu wanamsema ima kwa uzuri au kwa ubaya. Jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mtume akaulizwa suala na bwana mmoja ambaye suala lake lilionekana kama suala geni kidogo. Faqala ya rasulallahi uridu an a'lam. Bwana huyu anamwambia mtume, ewe mtume wa Mungu, Ujaji wangu nimekuja nataka kujua, afil jannati ana am fi nar, je, mimi nimo motoni au niko peponi? Mtume atajuaje? Na ni lipi lilompelekea bwana huyu mpaka akauliza suala kama hili? Ya Rasulullah, uridu an a'lam afil jannati ana am fi nar. Bila shaka labda alisikia yale maneno ya Mtume aloyapokea kutoka kwa Mola wake katika hadithi al-Qudsi aliposema Mwenyezi Mungu, laqad a'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Labda alisikia hadithi hii ya Mtume alipopokea kutoka kwa Mola wake. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema, hakika nimewaandalia waja wangu wema huko peponi mambo ambayo macho hayajawahi kuona wala nyoyo hazijawahi kuwaza wala masikio kusikia namna ya mazuri hayo niliyoyaandaa katika pepo hiyo. Labda alisikia hilo akaona ni bora nikaulize mapema, nijijue kabla sijaondoka katika ulimwengu. Au labda alichungulia katika bustani la Qur'an akayaona maneno yanayofuata: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wajazahum rabbuhum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alayhim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila. Labda aliyesoma maneno haya akaona furaha ya kule haifanani na furaha ya mahala popote. Au aliyesoma maneno yanayopatikana katika Suratul Waqia, thullatun min alawwalin wa qalilun min alakhirin ala sururin mawduna muttakiina alayha mutaqabilin yatufu alayhim wildanun mukhalladuna biakwabin wa abariq wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wala yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahuna wa hurun 'in ka'amthali al-lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'maluna la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdudin wa talhin mandud wa dhillin mamdudin wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara uruban atraban li ashabil yamin. Labda aliyaona maneno hayo akataka kujua position yake, afil jannati huwa au fi nar. Na wewe ukiingia katika bustani hili ukataka Mungu akusemeze au useme na Mungu, maneno haya utayasikia bila shaka, bila shaka. Na wewe ukiyasikia kama alivyoyasikia huyu, utajiuliza nafsi yako, afil jannati ana am fi nar, je, niko peponi mimi au nitakwenda motoni. Wasiwasi huu lazima utakuwepo. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nipe habari hiyo, nijue kama niko motoni nifanye nini, na kama niko peponi nifanye kitu gani. Sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, mpaka wakawa masahaba. Abdullah ibn Mas'ud anasema kaanna Allah subhanahu wa ta'ala ittalaa ala qulubi bani adama jami'an fawajada quluba ashabi Muhammadin khaira qulubi alibad fakhtarahum lisuhbatihi, kana kwamba Mungu ameziweka mbele nyoyo zote zote za wanadamu, kisha akachagua katika nyoyo hizo akazipata nyoyo za masahaba ni nyoyo safi kuliko zote, akawachagua akasema hawa ndo wafuasi halisi wa Muhammad. Kana kwamba kulikuwa kuna uchaguzi wa nyoyo za watu wote, kisha Mungu akapika hapa akasema moyo huu na huu na huu na huu ndo khaira qulubil ibad, katika nyoyo bora za wanadamu, moyo wa Abu Bakr, moyo wa Umar na wa Uthman ibn Affan na wa Ali ibn Abi Talib, khaira qulubil ibad. Mungu akasema hawa ndio watakaokuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhari yao, masuala yao, maisha yao, mpaka mbinu zao na ujanja wao ulikuwa ukionekana katika mambo ya dini. Mmoja anaambiwa na mkewe kila siku, atara ma nahnu fihi, mume wangu unaona hali tuliokuwa nayo? Akamwambia naishuhudia mke wangu. Akamwambia nieleze ni hali gani? Akasema faqrun wa ju'un wa mashaqqa, tunaishi katika ufukara na shida na tabu. Akamwambia basi nimefurahi umelielewa hilo. Iyaka thumma iyaka an tashku llaha ila rasulillah, na kutahadharisha tena na kutahadharisha usije ukamshtaki Mungu kwa mtume wake. Mwanamke anamwambia mumewe, kama umeiona hali yetu, ju'un ta'abun faqrun mashaqqatun, iyaka thumma iyaka la tashku llaha ila rasulih, usimshtaki Mungu kwa mtume wake. Kwa maana gani? Kwa maana usende kwa mtume ukalia shida, ukamwambia Rasulullah, hali yetu mbaya, ya Rasulullah, tokea tuoane mashaka na tabu, ya Rasulullah, hata mlo wa siku moja unatushinda, ya Rasulullah, kadha kadha. Ukisema hivyo utakuwa umemshtaki Mungu kwa mtume wake, na mimi sitaki umshtaki Mungu kwa mtume wake. Mungu anafanya kwa hikma zake, anajua kwa nini ametufanya sisi katika hali hii. Kwa hiyo la tashku Allah ila rasulillah, nisisikie umemshtaki Mungu kwa mtume wake. Akamwambia usijali, tumaini, tulia, tulia mke wangu, sitokushtaki kwa mtume wala sitomshtaki Mungu kwa mtume, wala hali nilokuwa nayo sitoishtakia kwa mtume. Zinaendelea hali, zinaendelea hali. Siku miongoni mwa siku, mke wake yuko nyumbani, anamwona mumewe anakuja, waqad labisa qamisa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anamwona mumewe amevaa kanzu ya mtume, akajua mume wangu ameivunja ahadi yake, amekwenda kulia shida kwa mtume, kulia tabu kwa mtume, mpaka mtume amesikitika, amevua kanzu yake amemvisha. Leo atanitambua, limadha shaka Rasulullah, kwa nini ameshtakia? Ishtaka Allah ila rasuli, atanitambua leo mume wangu. Alipoingia nyumbani akamuuliza, ya habibi, ya zauji, mume wangu, mpenzi wangu, alam nattafiqa ala annaka lan tashku Allah ila rasuli, hivi hatukuwafikiana mimi nawe kwamba hutomshtaki Mungu kwa mtume wake? Sasa unaona, ishtakaita Allah ila rasulillahi hatta khalaa rasulullahi qamisahu faalbasaka iyah, umemshtaki Mungu kwa mtume mpaka mtume akatoa kanzu yake akakuvisha. Nini umefanya hivyo? Yule mume akatabasamu, akacheka, akafurahi, akamwambia sikiliza, nikupe tafsiri. Mara nyingine ukihukumu kwa wewe tu ulivyoona unakosea. Nipe nafasi ni explain, nipe nafasi nikueleze kwa nini kanzu iko katika mwili wangu, kanzu ya mtume. Na kanzu ya mtume ilikuwa inajulikana kwa sababu mtume amezoeleka, sababu fulani leo kavaa kanzu ya mtume.
Hakuwa mutrifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa musrif, hakuwa yuhibbu zinata alhayati dunya. Akamwambia, nitakueleza kisa cha kanzu ya Mtume kuwa mwilini mwangu. Wallahi, aliponiona mwenyewe Mtume hali yangu, sikuwa na haja ya kumweleza, bali alhalimu takfihi lisharatu, muungwana mwenye akili inamtosha ishara. Una haja ya kuinua mdomo wala kupeleka mkono, akikutizama tu hali yake atajua fulani katikiwa na lazima ni muunge. Na hivi ndivyo tunatakana tuwe Waislamu, kwamba sio lazima mtu aje atadhara mbele yako awe tena nasikitika na kudhalilika mpaka akaribia kukwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndio ujue kwamba ana shida. Mwangalie, mtizame, na wewe mfae baadaye. Na ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliponiona Mtume katika hali hii, fakhalaa alaihi salatu wassalamu qamisahu faalbasani, Mtume akavua kanzu yake akanivisha. Wa wallahi ma qabiltu qamisahu illa liukaffana fihi ba'da mauti, na kwa kweli sikuikubali kanzu ya Mtume ila lengo langu nimeichukua iwe sanda yangu baada ya kifo changu. Mimi natizama mbali, sio kwa kuwa niko uchi, sio kwa sababu sina nguo, sio kwa sababu ni fukara, si kwa sababu ninahitaji. Ma qabiltu qamisahu illa liyakuna kafani ba'da mauti, nimeitegea nguo hii iwe sanda yangu baada ya kufa, itanifaa hii, sio iwe nguo yangu katika uhai, watu wakiniona wanisifu, amevaa kanzu ya Mtume, amevaa kanzu ya Mtume. La, naangalia mbali kuliko hapa. Kuna adhabu ya moto, kuna naima za pepo. Kanzu hii huenda kwa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafanya kitu. Ndio maana Abdullah ibn Ubay ibn Salul alipokuwa mnafiki akapigwa na muhuri, mwanawe Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul alipokufa babake alimwendea Mtume akamwambia, Rasulullah, uridu qamisaka liyukaffana fihi abi la'alla Allah subhanahu wa ta'ala yukhaffifu anhu al'adhab, naomba kanzu yako ya Rasulullah nkamkafini baba yangu, huenda Mungu akamrehemu kwa kuwa sanda yake ni kanzu ya Mtume. Huenda kwa sababu shughuli yake huyu kali, kakufungia milango, kakutukana, kakuambia maneno mazito, kamtukana mkeo, kafanya kila aina ya balaa. Mtu huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul leo amekufa huyu, sitakuwa hatari. Anayekwenda huko amesababisha laana kubwa kumshukia. Alokwenda huko kashukia ghadhabu ya Mwenyezi Mungu kumshukia, kasababisha mpaka Allah kateremsha aya kwa ajili ya kumwepusha Bibi Aisha. Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu littayibina wattayibuna littayibat ulaika mubarraun. Hizi aya zimeshuka kwa ulimi mchafu kwa sababu ya habari mbaya aloieneza Abdullah ibn Ubay katika umma wa Kiislamu dhidi ya mama wa Waislamu Aisha. Alisema nini alipomwona Safwan ibn Mu'attal na Bibi Aisha anamkokota katika ngamia? Akasema, wallahi ushhiduhu anna nabiyakum anna zawjata nabiyikum ma salimat, na kuapieni mke wa mtume wenu hakusalimika leo, kwa siku ya leo. Batat ma'a rajul, kalala na mwanamme. Walikuwa wapi peke yao? Zawjatu nabiyikum ma salimat, mke wa mtume wenu hajasalimika. Maneno haya aliyesema na Qur'ani ikashuka kuondosha habari hii. Sasa leo anakufa huyu, anaenda huko kwa Allah, ya Rab, mkhafifishie labda adhabu yake kwa kuiona kanzu ya mtume wako. Basi anamwambia mke wangu haikumfaa tena kanzu ya mtume yule, kwa kuwa alikuwa munafiki. Ma qabiltu qamisahu, sikuikubali kanzu ya mtume illa liukaffana fihi ba'da mauti, nikiingizwa kaburini baada ya watu kuniombea dua na kuondoka, malaika wawili Munkar na Nakir au Bashirun wa Mubashir watakuja wataniuliza, man rabbuka? Nitawaambia rabbi Allah. Wakiniuliza man nabiyuk? Nitawaambia labistu qamisahu. Wakiniuliza nani mtume wako? Nitawaambia kanzu yake nimeivaa, mnaniuliza nani wangu? Itakuwa ni watu wa ajabu nyie, hamujui relationship kati yangu mimi na yeye. Kama tuna ugomvi angenipa nguo yake, kama hanipendi angenipa kanzu yake.
Itakuwa ni hujja kwa malaika wawili. Tizama sahaba ridwanullahi taala alaihim walivyokuwa wanaona mbali kuliko sisi. Ya Rasulullahi, uridu an a'lam afil jannati ana am fi nnar, nipe habari ya Rasulullah, nataka kujua peponi au motoni. Bwana Mtume akamwambia, ya hadha idha aradta an ta'lam annaka fil jannati am fi nnar fanzur madha yaqulu lkhalqu ba'da mautik. Ukitaka kujua we mtu wa peponi au wa motoni, tizama yanayosemwa baada ya kifo chako, tizama watu watakayoyazungumza baada we kuondoka ulimwenguni, tizama umma unazungumza nini kukuhusu, tizama majority ya watu wanakusema nini wewe. Na haya yalitokea Waislamu. Mtume anasema man mata, atakayekufa, imma mustarihun au mustarahun, ima amepumzika yeye au ima watu wamepumzika naye. Ima atakuwa yeye amekwenda kupumzika shida na mazonge na taabu ya dunia, au ima watu kwa kuondoka yeye kusema yeye alhamdulillah, kaondoka. Alisema yule haondoki, alitoa matamshi makali, alizungumza ya kusema yule, aliyafanya ya kufanya, lakini leo tumepumua kwa kuondoka kwake. Ndio Allah anarudia kule, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليوفيهم الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. Hamkusema nyie kwamba we are here to stay? Hamkusema kwamba nyie hakuna Mungu? Hamkusema, hamkusema, hamkusema tena na tena. Leo mko wapi? Liyuwaffiyahumullah kulla nafsin ma kasabat. Leo anakulipeni Mwenyezi Mungu kila nafsi iliyokichuma, kila nafsi. Kwa hiyo imma mustarih, ima amepumzika yeye, au mustarah, au watu wamepumzika naye. Saidna Umar siku moja amekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saidna Anas ibn Malik katika hadithi sahihi anasema famarru bijinazatin, wakapita watu wamebeba jinaza. Na ulama lugha anasema jinaza maana yake ni nashu alladhi yuhmal alayhi almayit, na janaza ni mayit mwenyewe. Kwa hiyo ukisema janazatun maana yake salatul janaza ni salatul mayit. Ukisema jinazatun maana yake bao la kumbebea maiti. Sasa watu walipopita na bao la kumbebea maiti, kwa maana ndani yuko maiti anakwenda kuzikwa, watu wakazungumza baada ya kupita jeneza, wakasema fa athnau alaiha khairan, wakasifu yule anayebebwa yule, wakamsifu na kumsifu na kumsifu tena. Mtume akasema wajabat, imemthubutikia. Baada ya muda Anas ibn Malik anasema thumma marru bijinazatin thania, wakapita tena na jeneza la pili.
Faathnau alaiha sharran, sasa hivi wakazungumza ya ovyo, ya shari, maovu, fulani huyu, fulani alikuwa huyu kadha, maovu maovu alikuwa anayafanya. Mtume akasema wajabat, na huyo pia yamemthubutikia. Umar akauliza, ya Rasulullah, wama wajabat, nini maana ya wajabat? Akaambia naam, laqad athnu alaiha min khairin, hawa watu walipopita jeneza la kwanza walizungumza kheri, fawajabat alaihi aljanna, ikamthubitikia mtu yule pepo kwa kuwa watu wamemsema kwa kheri. Aliyopita mtu wa pili watu wamemsimanga, wamemsema kwa ubaya, fawajabat, na mimi nashuhudia kwamba huyo ni mtu mbaya alikuwa, na kumbe kweli alikuwa mnafiki. Mtu wa pili alikuwa katika makundi ya wanafiki, fawajabat lahu nar, huyo amethubutikiwa na moto vile vile. Antum, nyinyi wanadamu, shuhadaullah fil ardh, ni mashahidi wa Mungu katika hii ardhi. Alsinatul khalqi, ndimi za wanadamu, aqlamul haqi, ni kalamu zinazoandika haki. Alsinatul khalqi aqlamul haq, ndimi za wanadamu ni kalamu za haki, ni kalamu ambazo zinaandika ukweli, na Mungu amethubutikia kumthubutikia huyu mtu pepo kwa kuwa watu wamemsema vizuri, na huyu amethubutikiwa moto kwa kuwa watu wamemsema vibaya. Sasa jitizame, jawabu la Mtume lilikuwa ni kafi shafi, kama kawaida ya majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakumwambia wewe moja kwa moja, wewe ninavyokuona ni motoni. Akamwambia undhur madha yaqulu nnasu ba'da mauti, tizama watu watasema nini baada ya kifo chako. Watakachokisema watu baada ya kifo chako, basi hicho vile vile kinamata, kama vile ambavyo kwamba watasema kuhusu kibaya au kizuri. Kwa hiyo jitahidi, ujitahidi, iwe watu wanakusema kwa uzuri. Huwezi kusema kwa uzuri na kila mmoja taban. Huyo huyo mzuri wenyewe anasema ah, fulani unamjua fulani, sisi tuulize sisi kuhusu fulani. Huyo huyo unamsema wewe ni mzuri. Hakuna mzuri wa watu abadan. Angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume hakuwa mzuri kwa watu wote. Wengine alikuwa adui mkubwa, alikuwa mchawi mkubwa, alikuwa mshairi mkubwa, alikuwa kuhani mkubwa, alikuwa shairi mkubwa, lakini sivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Imam Malik alipokuwa katika vikao vyake na wanafunzi wake akawauliza, madha yaqulu nnasu anni, hebu nipeni ripoti watu wanazungumzaje kuhusu mimi. Akaambiwa, bwana, inna nasa yaquluna khairan fik, watu wengi wanazungumza ukweli na kheri tupu kuhusu wewe. Akaambia, lakini sio wote. Uma mna wengine wanakuponda kweli kweli. Uma na wengine wanasema we hata ufai, we finari jahannam, we ni zindiq, we ni saalu, we. Malik akasema alhamdulillah. Akaambia unashukuru kwa kuwa watu hawakupendi wengine? Akasema naam, alhamdulillah. Lau ahabbani kulluhum, lau wote wangenipenda mimi wote, basi la mutu, mimi ningekufa kwa kibri, ningekufa kwa ujbi, ningekufa kwa zile sifa tu na mapenzi yao. Lakini wapo wanaonichukia. Fahakadha dunia, hivi ndivyo ilivyo dunia, hivi ndivyo ilivyo dunia. Lazima utapatikana wawili, watatu, wanne, watano wanakuchukia, lakini angalia majority ya watu wanafanyaje. Sasa waangalie hawa watu watafanya nini baada wewe kuondoka ulimwenguni. Nathni alaihi khairan, huyo aliondoka sisi tunamsifu kwa mambo ya kheri aliyoyafanya, na hatuwezi kusahau fadhila zake, na hatuwezi kusahau ilmu yake, na hatuwezi kusahau sahau yake, utoaji wake, bidii yake, mazuri matupu watu wanayataja, na yale mabaya kama yalikuwepo lazima ni mwanadamu. Basi kufu an masawi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendelea zaidi watu wafuate mafundisho yake, na mafundisho yake aliyaonyesha pale alipokwenda kumzika Sayyiduna Salamatu, Abu Salama. Abu Salama alipokufa macho yalikuwa yametoka kiasi hiki kwamba yanaitizama ile roho, na mtu yoyote anapokufa macho hufunguka yakawa makubwa, kwa kuwa Mtume anasema lianna alaina tatba'u ruh, kwa sababu ile jicho linaifuata ile roho, na roho ni mwili, jismun la yaraha banu adam, roho ni mwili ambao wanadamu hawauoni mwili ule. Anayeuona mwili ule ni mwenyewe maiti. Unapokufa roho ikatolewa kwa msaada wa malaika na Israil, Ile roho ikitoka, wewe maiti unauona ule roho unavyotoka, ule mwili unavyotoka, ni kama kopi ya mtu inanyanyuka inakwenda, kama vile wanafanya acting katika television. Unaona mtu mwingine anasema, anauambia mwili wake, ile ndio roho, ndio mfano wanaofanyia kama mfano wa roho. Basi ni jismun, lakini wanafananisha tu, lakini ni jismun la yaraha ahadun illa Allah walmayit walmalaika. Ule mwili sisi hatuuoni, lakini mwili ule unanyanyuka, unapambanuka, unakwenda mbali na mwili wa kawaida wa mwanadamu. Sasa yule maiti anauona ule mwili ambayo ni roho unavyotoka unakwenda zake. Kama unakwenda huku anautizama unavyokwenda, kama unakwenda kushoto au kulia, na uona namna unakokwenda na huko kote unakokwenda, unautizama mwenyewe mwili ule. Sasa ile roho inapokwenda mbinguni au wapi, jicho linabakia kwamba linaitizama kama ina tamaa itarudi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akayafunga macho ya Abu Salama, amefunga macho. Baadaye akasema, kwa sababu watu walikuwa zogo pale wanazungumza, wengine wanalia, wengine hivi, akasema idha qultum anil mayyit, asema udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawi, tajeni mazuri ya mauti wenu. Kama huyu maiti alikuwa na mazuri na yafaa, basi yatajeni yale mazuri, yale mabaya yake tena mstirini. Man satara akhahu musliman satarahu Allah, mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu hapa ulimwenguni, na Mungu atamstiri ya kwake kesho akhera. Sasa mpaka umkashifu huyu, wewe huna ya kwako mabaya. Basi man fadhaha akhahu almuslim, mwenye kumfedhehesha ndugu yake Muislamu hapa ulimwenguni, fadhahahu Allah, na Mungu atamfedhehesha wala fi qa'ri dari, hata kama yuko peke yake nyumbani kwake, hata kama yuko peke yake. Tatabu aurati nnas. Basi anasema na wale waliokuwa kina mama wanazungumza maneno maneno, wanasema la tad'u ala anfusikum illa bikhair. Kina mama huko, mnaolia huko, Mtume anatangaza na anafundisha, mnapoomba dua msiombe dua mbaya kujiombea nafsi zenu, lianna almalaikata yu'minun, kwa sababu malaika hapa wapo wengi na wanaitikia kwa kila mnayoyaomba. Kwa sababu walisikia watu wanasema ya wailahu ya thuburahu, shida sasa zimenikabili, matatizo sasa yamenikabili. Sasa ukisema matatizo yamenikabili, malaika wasema amin, inshallah yakukabili matatizo. Hasarati, manake majuto, Mungu akupe majuto, amin. Thuburahu, amin. Kila unalolisema na Waswahili sisi tumezoea kusema, kutoona mtu anahangaika anaizunguka nyumba, mimi sasa hivi shida tu moja kwa moja, malaika wapo pema anasema inshallah amin, shida tu. Ndio maana shida hazishi kwa Afrika na sisi Waswahili, kwa sababu tunajiombea wenyewe shida zetu. Wanatuita ulimwengu wa tatu watu wengine. Ukitoka mabalaa ya ufukara, ya maradhi, ya kila kitu, unaenda Afrika. Na ndio maana tafuta njia za kutuua makusudi, kwa sababu tumezidi kuomba. Wanasema hawa wanatusumbua kila siku, tunakaa vikao kuwafikiria nchi zao, tuwaondolee madeni haya, tuwaondolee madeni haya, na kila wakija huku wanatuomba tu, kazi yao wao kuomba tu, angalau waondoke ulimwenguni, hii nchi au dunia iwe ya matajiri watupu, wawe wanastarehe tu. Lakini kumbe mara nyingine tunajiombea wenyewe mabaya. Fala taqulu illa khairan fa innal malaikata yu'minun, musiseme wakati wa mauti ila ya kheri katika nafsi zenu, kwa sababu malaika wanasema amin kwa kila mnachokiomba. Kwa hiyo hakikisha unasema mazuri. Yepi mazuri? Akafundisha pale pale Mtume, qul allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha, sema Mungu nilipe katika ujira wangu huu na nipe badala ya kile ulichoninyang'anya. Sema hivyo. Amefundisha huko, amesema ukipata msiba wowote sema inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Haya ni mafundisho. Msiba aina yoyote sema neno hilo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba wowote sema hivyo. Hata siku moja Mtume amekaa na mkewe Bibi Aisha radhiyallahu anha, mbele yao kuna misbah, kibatari. Ukaja upepo ukazima kibatari kile, kilipozimika kukawa na kiza. Mtume akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bibi Aisha akauliza kulikoni? Kafa mtu? Akamwambia lazima afe mtu kwani?
Kiza ni msiba mkubwa. Kwa hiyo nyumbani kwako umeme ukizimika, sema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Utakuwa unafuata sunna ya Mtume. Sio lazima usikia babuyo kafa, bibi yako kafa, ndio useme inna lillahi wa inna ilaihi. Akifa mtu dua yake Allahumma ajirni fi musibati, hiyo ndio dua ya mtu akifa. Wakhluf li khairan minha, ya Rabbi, nilipe katika ujira huu kwa subra yangu na nipe mbadala wa kile ambacho kwamba umekichukua. Usionyeshe pale hasira, usionyeshe kwamba unaonewa, japokuwa unahitajika kusikitika na kulia. Hayo yote ni warid, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa mtoto wake Ibrahim ana umri wa mwaka takriban na nusu, miezi 16. Watoto wa Mtume wote hawakuishi ila Fatima. Bwana Mtume alikuwa watoto 7 na Sayyida Fatima peke yake ndo alobakia, angalau akasurvive mpaka baada ya kufa Mtume kwa miezi michache, ndo na yeye akaondoka katika ulimwengu. Lakini Qasim, Abdullah, Ibrahim, watoto wa kiume pekee wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Zainab na Ruqayya na Ummu Kulsum na Fatima, hakuna alokaa isipokuwa Sayyida Fatima. Na huyu ambaye kwamba alikufa Ibrahim, kazaliwa na Ummu Maria al-Qibtiyya, yeye alikuwa na umri wa miezi 16 peke yake alipokuwa anaugua. Mtume anaingia ndani ya nyumba, anamuona ile roho inavutwa, roho ya mtoto mdogo bado mchanga huyu inavutwa, yajudu bi anfasi al-akhira. Alipokuwa inavutwa roho, Bwana Mtume hakustahimili, machozi yakamtoka anavyomuona Ibrahim anapigania life yake ya mwisho mwisho, roho inatoka. Mtume hakujizuia. Alipoletwa mbele ya mikono yake, alipombeba, naona roho imetoka, machozi yakatoka. Mmoja alioandamana na Mtume akamuuliza, mahadha ya Rasulullah, alam tanhana an hadha? Rasulullah, mbona unalia? Hukutukataza wewe tusilie? Akasema, la, alqalbu yahzan wal ainu tadma wala naqulu illa ma yurdhi rabbana. Jicho linatoa machozi wakati kama huu, jicho linatoa machozi, moyo unahuzunika, lakini ulimi hausemi ila yanayoridhika Mola wetu. Wa inna ala firaqika ya Ibrahima la mahzunun, na sisi juu ya kukukosa wewe Ibrahim tuna huzuni kubwa. Haya maneno yote unaweza kusema, sisi kukukosa wewe tumehuzunika. Naam, tumehuzunika, ni kweli. Hakuna anayefiwa akasema tumefurahi sana kwa kufa kwako, hakuna faida katika huzuni. Na mamako ameondoka, mtoto wako, mpenzi wako, na hivi lazima uhuzunike na machozi yanatoka. Na Mtume anambia naam, alqalbu yahzan wal ainu tadma lakini al-lisana la yaqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ulimi usiseme wasubura, nitapata wapi tena mtu akunisimamia mimi, sitopata tena. Malaika anasema ndio, hupati tena. Mie sitopata tena mlezi, ndio, amin, usipate. Usiseme isipokuwa hayo. Huzunika, lakini mwambie Mungu nipe badala. Mungu amesamehe. Amezungumza yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anamwambia sema maneno haya Mungu, utaona natija atakayokupa. Umu Salama anasema wa hal hunaka man huwa khairun min Abi Salamata, kweli yupo alikuwa khairi kuliko mume wangu Abu Salama? Baada ya muda mchache tu alikuja Mtume kumposa Ummu Salama, akamuoa yeye. Angalia dua ilivyoitikiwa alipoyasema maneno yale, Allahumma akhluf li fi musibati, ya Rabbi nilipe katika msiba wangu, nipe ujira mkubwa na nipe badala zuri kuliko lile. Kamletea mume mzuri kuliko yule ambaye ni Sayyiduna Rasulullah. Akamuoa Ummu Salama, akawa Ummul Mu'minina badala ya kuwa Ummu Salama. Kamuitikia. Na angalia, Mtume akafundisha pale pale, waombeeni mauti wenu dua hii, Allahumma, sema ighfir li Abi Salamata, ewe Mola msamee Abu Salama dhambi zake. Anayekufa anakufa na dhambi, na mara nyingi. Kwa hiyo ya Rabbi msamee dhambi zake Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyina, na inyanyue daraja yake katika wale uliowaongoza, daraja inyanyue ya Rabbi. Wakhlufhu, nampe badala fima tarak, kwa wale alioaacha. Khlufuhu min alghabirina, kwa watoto wake alioacha. Kwa maana kwamba alichokiacha mletee badala, mpe badala, uwe khalifa ya Rabb, mletee mlezi.
Atakayewalea watoto wake, mletee mtu atakayesimamia hali alizoziacha. Kama kuna mambo alikuwa anayafanya, yapo mambo yale yameshangaa au yamesimama kwa ajili ya yeye kuondoka, mletee mtu mwingine atakayeyasimamia yale. Kama alikuwa akieneza ilmu, mletee mtu mwingine atakayechukua ilmu ile na kuieneza. Kama alikuwa mutasaddiq, mletee kiongozi mwingine atakayekuwa kama yeye. Mtume anasema dua hizi ni muhimu, tuombee wale walioondoka. Kisema sema wafsah lahu fi qabrihi, na kaburi lake likunjue, kuwe na nafasi katika kaburi lake. Ifsah lahu fi qabrihi, mwekee kaburi awe anaona madda basari, sababu kiingizwa kaburini, kwa maana, kwa mantiki au logic ya maana ya kaburi ni kwamba ni kiza kitupu na ni mahala ambapo kwamba hata ukiingia lazima uingie kiubavu ubavu. Kwa hiyo ni mahala pa dhiki, lakini ukiingia pale ndani kama ni mtu mwema na dua unazoombewa yatasi, kaburi linakuwa unaona mbali, kisha tatahawal ila rawdatin min riyadil janna, linabadilika linakuwa moja miongoni mwa mabustani ya peponi. Kisha anasema wanawir lahu, mwashie taa, mnawirie. Sababu kule tunajua kwamba ni kiza, juu yake kiza, hakuna mwangaza wa jua wala mwangaza wa mwezi kaburini, lakini Mwenyezi Mungu atakuwashia taa kwa sababu ya yale mema yako ambayo wewe ulikuwa ukiyafanya. Mtume amefundisha haya yote. Kwa hiyo Waislamu tuchukue mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyafanye ni kama mambo ambayo tunaishi nayo usiku na mchana. Tuchukue zile faida ambazo tuliziona katika wakati wa Mtume anazifanya kwa waliokufa, na sisi tuwafanyie ndugu zetu waliokufa. Kwa yeye mwenyewe Mtume. Mtume yeye alikuwa alipokuwa katika maradhi yake ya kifo, Bibi Aisha anasema alikuwa akiomba Mtume akisema, Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni birrafiqi al-a'la. Dua tatu. Allahumma ighfirli, ewe Mola nisamehe, nisamehe dhambi zangu, mimi ni abduk, mimi mja wako na nina sifa ya udhaifu, mimi mja wako ni mukhti. Mwambie Mungu hivyo. Kwa hiyo nikija kwako nije safi, ighfirli warhamni, nirehemu, nihurumie. Kisha waalhiqni birrafiqi al-a'la, nipeleke huko kwa rafiqul a'la. Mtume SAW sallam hapo anaumwa mpaka anaagizia kitambara, anachukua kitambara anaweka katika kichwa chake kwa sababu ya joto kali la homa. Ibn Mas'ud anamwambia, ya Rasulullah, la'allaka tu'ak, unavyofanya unaonyesha unaumwa sana. Mtume anasema naam, inni la u'aku kama yu'aku rajulani minkum, naumwa kama wanavyoumwa watu wawili. Kwa hiyo homa ya Mtume ni homa za watu wawili wa kawaida, na Mungu kamfanyia hivi ili apate daraja kubwa peponi na daraja kubwa ya subra aipate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mnachoniona nafanya mimi ni homa ambayo laitani ingekuwa kwenu, basi ni watu wawili wanaumwa kama ninavyo. Kwa hiyo hakuna tatizo mtu akisema naumwa sana, Mtume kasema. Hakuna tatizo mtu asema ukisema naumwa itakuwa kama la, sema naumwa, kwa sababu Mtume alisema uaku kama yuaku rajulani minkum, jamani naumwa kama anavyoumwa watu wawili. Na umuombe Mungu dua, na wewe ukiomba dua pale kabla ya kifo chako Mungu anakukubalia, kwa sababu Mtume anasema inna Allaha yaqbalu taubata ahadikum ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anaikubali toba ya mmoja wenu maadamu roho yake haijafika katika nafasi yake ya mwisho. Una fursa nzuri ya kutubu, una fursa nzuri ya kumwomba Mungu radhi, una fursa nzuri ya kusahihisha mabaya na maovu uliyoyafanya kabla ya kufa kwako, na hasa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu katuletea kama hadia na zawadi. Wenzetu waliopita walikuwa wanaishi miaka 300, wengine 400, wengine 950, wengine imepata umri mdogo basi miaka 200. Sisi Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wangu umma wangu ataishi miaka 60 na 70 tu. Sasa ukiangalia ibada ya mtu alioishi miaka 900 na ibada ya mtu alioishi miaka 60 kuna tofauti kubwa. Atakwambia mimi nimeswali miaka 900, wewe umeswali miaka 60 tu, utanipata wapi? Kama kufunga nimefunga miaka 500, wewe umefunga miaka 30. Kama kufanya zaka nimetoa zaka miaka 100, wewe ulipokuwa tajiri miaka labda ni 5 tu, baadaye umekufa. Sisi tutawapata wapi watu hawa sisi? Hatuwapati. Wao wametangulia umri wao mkubwa na mambo yao, na walikuwa na nguvu. Mwenyezi Mungu ametusimulia katika sura Walfajri namna alivyoumba viumbe alivyokuwa na nguvu.
Anasemaje? Allati lam yukhlaqu mithluha fil bilad, hawajaumbwa mfano wao. Watu wana maguvu, kwa maana kwamba walikuwa wanaweza kufanya kila kitu. Kama ni ibada wanaifanya kwa nguvu, kama ni dhambi, kama ni gharka, kama ni nini, ni mabalaa, walikuwa na maguvu ya kufanya hivyo. Si hatuwapati sisi, lakini Mungu ametujua kwamba sisi ni watu dhaifu na umri wetu ni umri mdogo, kwa hiyo ametuletea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ambao ukifanya amali moja tu ya kheri, basi hulipwi kama mwezi wa kawaida. Kama tumezoea mwezi wa kawaida ukifanya jema moja unalipwa 10. Ramadhani tofauti. Na ibada ya saumu Mungu kaficha, hakutaka kuambia na kulipeni ngapi, akisema innama saumu li wa ana ajzi bi, mimi ndo mwenye kujua nalipa kiasi gani. Kwa hiyo fungeni, malipo yenu mtakuja kuyaona. Na pia ukisali sala ya faradhi basi inapigwa mara 70 sala ile. Ukisali sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kama ulosali faradhi katika miezi mingine. Ukifanya faradhi ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kama ulioifanya mara 70 faradhi ile moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukitoa zaka ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kama ulofanya tendo lile mara 70, na ukifanya na ukifanya na ukifanya. Hapo hatujakwambia kuhusu Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Sikwambii ikikuthubutikia Lailatul Qadri, umesoma Qur'ani, umesimama usiku, umetoa sadaka ndani ya Lailatul Qadri, wewe umekuwa kama mtu aliyofanya ibada kwa muda wa miaka zaidi ya 80. Lailatul Qadri moja, huo usiku mmoja tu. Niambie, ikiwa umeziona Ramadhani 20 na umezifunga Ramadhani 20 na umeona Lailatul Qadri 20 zimekuthubutikia, utakuwa wapi we? Ni sawa na mtu aliyoishi miaka 900. Lailatul Qadri moja ambayo umeafikiwa kwa muda wa miaka ulioishi ulimwenguni labda 60, umefunga Ramadhani 40, Lailatul Qadri umeziona ndani yake 40. Ibada ngapi umefanya? Ndio kwa mara 84 mara 40. Achilia mbali na vitu vingine vingine. Hii ni favor maalum, ni ihsan, ni tunu, ni zawadi anatuletea sisi Mwenyezi Mungu, kwa anajua sisi tukifanya tunavyofanya hatuwezi kuwa katika ibada tukafikia umri kama alioishi Nabii Nuh. Tuyafanye tutakayoyafanya, lakini ibada zetu bado tutakuwa madhaifu. Unasali huko unafikiria sijui mke wangu leo atapika nini huko. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unavuta harufu nyumbani. Swala hiyo itakupeleka wapi ndugu yangu? Sasa unaletewa vitu kama hivi vikuzidishie mambo ya kheri na upande katika wewe usilale ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiwe mvivu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabili kheri zinazopatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yeyote mwenye kusimama akawa ni mwenye kusali ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutaraji thawabu kwa Mola wake, husamehewa dhambi zake zote zilizopita. Na mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Walisaimi farhatani, Mtume anasema mwenye kufunga ana furaha mbili kubwa. Farhatun inda iftarihi, pale anapoftari ni furaha yake ya kwanza, kwa kuwa amekaa kutoka asubuhi hajatia kitu, sasa anashuka maji baridi katika koo lake, akasema Allahumma inni laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa alayka wa bika amantu wa alayka tawakkaltu dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Umeshashiba pale, alhamdulillah. Furaha si furaha, ni furaha. Furaha ya pili, inda liqai rabbi yafrahu bisawmi, siku tutakapokwenda kukutana na Mola wetu tutafurahi kwa malipo tutayolipwa na Mola wetu siku ya Kiyama. Furaha hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu anasema bado sijamaliza katika hadithi hiyo. Anasema wala khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil misk. Na harufu unayoisikia sasa hivi hapo mwenzako akikusogelea mdomo wake utasikia harufu nyingine tofauti na harufu ya mdomo wa kawaida. Harufu hiyo kwetu sisi si nzuri, ni harufu mbaya, na unaweza kudhania mwenzako labda hapigi mswaki. Unaweza kusema bwana fulani leo nimekaa naye ilikuwa nasema yule Uthman Maalim atamaliza saa ngapi darasa pale, mimi niondoke, kwa sababu harufu yake hiyo. Harufu hiyo ujue kwamba Mungu mwingine kabisa, ujue kwamba kwa Mungu hesabu zake tofauti kabisa. Allah anasemaje? La khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil miski. Harufu hiyo kwa Mungu ni nzuri kuliko harufu ya miski. Mungu anaipenda harufu hiyo Na inanukia kwake yeye kuliko miski, na miski ndo sayyidi wa harufu zote, kama alivyokuwa kuku ndo sayyidi wa nyama zote. Harufu ya miski ni mangapi manukato yanatoka, lakini sio kama miski. Mpaka Sayyidina Ali alipoisifu pepo akasema, la tarkananna ila dunya wama fiha almautu la shakka yufnina wa yufniha i'mal lidarin ghadan radwanu khazinuha aljaru ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Kwa maana kwamba miski ni harufu ya peponi. Kwa hiyo huo mdomo wangu, hiyo harufu unayohisi sasa hivi ni harufu njema, ni harufu nzuri kwa Mungu, inanukia miski, japo kwetu sisi ni karaha, inakirihisha, lakini hesabu za Mungu tofauti. Kisha bado Mwenyezi Mungu anakuambia ndani ya huu mwezi nafungua milango ya pepo, ishara kwamba njoni, njoni makundi kwa makundi peponi, na nafunga milango ya moto kwa ishara msiende huko, na nafunga maibilisi na mashetani wabaya kwamba wasikupani tabu waja wangu. Mtu asiseme ah, leo nilikuwa nataka kufanya qiyamu layl, lakini shetani hayupo bwana, kafungwa. Usimsingizie bure shetani. Sema nafsi yako mwenyewe ambayo ndo mbaya kuliko shetani, nafsul amaratun bisu. Kwa hiyo tawala mambo yako vizuri, nenda na hesabu zako vizuri, Ramadhani itumie vizuri, na ukiitumia vizuri Mungu ataleta manufaa yako fi dini wa dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu atusallim salama, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo tumefungua darsa yetu, na insha Allah taala darsa hii hapa inaendelea mpaka kesho biidhnillah, na kesho kutwa tutakuwa na darsa vile vile inaendelea msikiti wa Baruani siku ya Jumanne. Jumanne Baruani na Jumatano na Alhamis. Siku ya Ijumaa tutakuwa msikiti wa Kidongo Chekundu, msikiti Afra, msikiti mkubwa kuliko yote hapa Zanzibar. Na vile vile Jumamosi tunarudi hapa na Jumapili. Jumatatu tunakwenda tena Masjid Afra Kidongo Chekundu. Kwa hiyo siku mbili Kidongo Chekundu insha Allah, na msikiti wa Baruani Mlandege siku ya Jumanne na Jumatano na Alhamis. Haya yote tunayafanya liwajhi llahi alkarim, na tunataraji thawabu kutoka kwa Mungu, na Mungu insha Allah atatustiri fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithmin wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithmin wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصدقاتنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين، يا إله الأولين والآخرين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم تول أمورنا وحسن أخلاقنا وحصن خلاصنا وفك أسرانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا واختم لنا بالباقيات الصالحات آمالنا. اللهم من أراد بنا وأراد بالإسلام سوءا فسلط عليه سيف لانتقامك يا جبار. أخرجنا مخرج صدق وأدخلنا مدخل صدق واجعلنا من لدنك سلطانا نصيرا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا كلنا حيث كنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.